Ebana, moja kati ya stori kubwa mtandaoni this time around ni ile story ambayo inamhusu mtu mzima Harmonize kuweza kukutana na mwanadada RIHANA, moja kati ya wasanii wakubwa nchini Marekani. Na hiyo ilikuwa ni siku ya jana, yeye pamoja na Ibra, ambapo walitoka studio na wakaamua kuingia klabu. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada RIHANA kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Robyn RIHANA Fenty, na in case you don't know, mtu mzima RIHANA alizaliwa ilikuwa ni tarehe 20 Februari mwaka 1988 kule eneo ambalo linafahamika kama Barbados, lakini mtaa wao inafahamika kama St. Michael. Lakini yeye RIHANA kwenye makuzi yake alienda kukulia eneo ambalo linafahamika kama Bridgestone, na baadaye safari yake ya kimuziki ilianza mwaka 2005 pale ambapo mtu mzima Evan Rogers ambaye ni producer kutokea USA Marekani aliweza kumchukua RIHANA na kumsaini chini ya record label ambayo ilikuwa inafahamika kama Def Jam, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2005. Na baadaye RIHANA mwaka huo 2005 akaweza kuachia albamu yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Music of the Sun, na aliweza kuiachia ilikuwa ni Agosti 29 mwaka 2005, moja kati ya albamu ambazo ziliweza kushika hatamu kwa muda huo, huku ikiwa ina nyimbo tofauti tofauti ambazo ziliweza kufanya vizuri ndani na nje ya Marekani. Ngoma mojawapo ambayo ilipatikana katika albamu hiyo ilikuwa ni pamoja na Pon de Replay, lakini Here I Go Again ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwepo kwenye albamu hiyo, lakini If It's Loving That You Want ilikuwa ni moja kati ya ngoma ambayo ilipatikana kwenye albamu ya kwanza ya RIHANA. Ngoma kama That Lala, lakini ngoma kama Willing to Wait, lakini ngoma kama Music of the Sun, Let Me Lush ambaye alimshikisha mtu mzima Kardinal Offishall, lakini pia ngoma kama There's Sag in My Life ambayo ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa imeandikwa na mtu mzima anafahamika kama Jordan, lakini producer ambaye alihusika alikuwa ni Rogers pamoja na Starken na mtu mzima Rudmine, moja kati ambao alihusika kuproduce ngoma hiyo. Lakini ngoma kama Now I Know, ngoma ambayo aliandikiwa na Rogers pia na Starken akahusika kwenye kuproduce ngoma hiyo. Lakini ngoma kama Pon de Replay Remix ambayo alimshikisha mtu mzima Elephant Man na aliweka katika albamu hiyo kama bonus track, ambayo pia mtu ambaye aliandika alikuwa anafahamika kama Brooks na ikaproduciwa na mtu mzima Nobles all the way from USA, huku ikiwa ina bonus track kama Should I, na ngoma kama Hypnotized ni ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo, huku ikiwa inaikamilisha albamu hiyo kuwa na urefu wa dakika 59 na sekunde 41. Hiyo ndio ilikuwa ni albamu ya kwanza ya mwanadada RIHANA ambayo nilikwambia hapo awali kwamba alirelease Februari 20 mwaka 1000, I mean alirelease mwaka 2000 na ilikuwa ni mwaka 2005. Lakini pia ilipofika mwaka 2006 baada ya albamu yake ya Music of the Sun kufanya vizuri, mwanadada RIHANA aliachia albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama A Girl Like Me. Lakini pia mwanadada RIHANA alirelease ilikuwa ni Aprili 10 mwaka 2006, ambapo albamu hiyo iliweza kufanya vizuri na kuweza kushika nafasi ya 5 kwenye Billboard 200 na kuweza kuingia kwenye chati za UK album chart. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma kadhaa ambazo zilifanya poa kabisa ndani ya albamu hiyo ya pili ya mwanadada RIHANA ambaye aliachia mwaka 2006 ni pamoja na ngoma kama vile ngoma kama COS, lakini ngoma kama Kisses Don't Lie, ngoma kama Unfaithful, ngoma kama We Ride, ngoma kama Dem Haters, ngoma kama Final Gods ambayo iliandikwa na mtu mzima Luke na kuweza kuproduciwa na mtu mzima Starken. Lakini ngoma kama Break It Off ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika albamu hiyo ya Girl Like Me ya mtu mzima RIHANA. Ngoma kama Selfish Girl ambayo iliproduciwa na producer mkali kabisa kutokea Marekani anafahamika kama Rogers. Lakini pia ngoma kama PS au ilifahamika pia kwa jina la I'm Still Not Over You ambayo iliproduciwa na Starken. Lakini ngoma kama Girl Like Me moja kati ya ngoma ambazo zina urefu wa dakika 4 na sekunde 16. Ngoma kama A Million Miles Away, ngoma ambayo aliproduce mtu mzima Starken ikiwa na urefu wa dakika 4 na sekunde 9. Lakini ngoma pia kama iliyofahamika kama If It's Loving That You Want Part 2 na alimshirikisha mtu mzima Cole Guns, ilitoka kama bonus track huku ikiwa ina urefu wa dakika 4 na sekunde 8, na watu ambao waliandika ni pamoja na mtu mzima Lidik, moja kati ya waandishi wazuri wa ngoma, lakini na Scott LaRock ni moja kati ya ambao walikuwepo pia kuandika ngoma hiyo, huku producer mtu mzima Pork Na producer mwingine ambaye anafahamika kama Riddick walikaa kuweza kuproduce mchongo huo, huku ikiwa ina bonus track kama vile Pondivada Replay ambayo ilikuwa na urefu wa dakika 3 na sekunde 21, lakini pia aliweza kuachia bonus za, yani zile bonus track za Kijapani, mfano kama Oh Ya Gonna Learn It, lakini ngoma kama Could Have Been the One na ngoma nyingi nyingi ambazo aliweza kuziachia kipindi ambacho ameachia albamu yake ya pili ambayo iliweza kufanya vizuri sokoni, ambayo ilikuwa inafahamika kama A Girl Like Me. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimempa dili kubwa mtu mzima Rihanna ni pale ambapo aliweza kusign na kampuni kubwa kabisa duniani ambayo inafahamika kama LVM, kwa kirefu chake ikiwa inafahamika kama Moet Hennessy Louis Vuitton. Tumekuwa tukivaa nguo za Louis Vuitton, lakini inabidi tufahamu kwamba Rihanna ndo mwanamke wa kwanza mweusi kuweza kusign endorsement deal, yeye akiwa chini ya kampuni yake ya Fenty na kuweza kusign endorsement deals na kampuni ya mavazi ambayo inafahamika kama Louis Vuitton. Rihanna ni moja kati ya wadada ambao wana tuzo nyingi mpaka this time around kabati lake lina jumla ya tuzo 234, huku akiwa ameshinda tuzo 13 za American Music Award akiwa anazo tuzo 13, lakini tuzo 12 za Billboard, anazo tuzo 9 za Grammy, anazo tuzo 8 za iHeart Radio Music Awards, lakini anazo tuzo 2 za MTV Europe, hivyo hivyo anazo tuzo 7 za MTV VMA, lakini pia anazo tuzo 3 za Match, anazo tuzo 3 za NRJ, lakini anazo tuzo 4 za People's Choice, anazo tuzo 3 za Soul Train, anazo tuzo 4 za Teen Choice. Kwa hiyo ukizijumlisha zote hizo zinakuletea jumla ya tuzo 234, huku akiwa ameshawahi kuwa nominated kwenye zaidi ya nomination 634. Kitu ambacho inabidi ukifahamu pia ni kwamba mwanadada Rihanna all the way from USA, albamu yake ya tatu mwanadada Rihanna aliweza kuiachia ilikuwa ni mwaka 2007, na albamu hiyo ilikuwa inafahamika kama Good Girl Gone Bad, na ni moja kati ya albamu ambazo zilifanya vizuri sokoni kutokana kwamba mwanadada Rihanna aliweza kuirelease ilikuwa ni Mei 31, 2007. Ni moja kati ya albamu bora kabisa kuwahi kutokea kwa Rihanna kwa sababu ilifanya vizuri sokoni, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma kama Umbrella ambayo alimshikisha mtu mzima Jay-Z ilikuwemo, ngoma kama Push Up On Me ambayo aliproduce producer mkali kabisa Lotem, lakini ngoma kama Don't Stop the Music, ngoma kama Breaking Dishes ambayo aliproduce Stewart ilikuwemo, ngoma kama Hate That I Love You, ngoma kama Say It, ngoma kama Sell My Candle, ngoma kama Rehab, ngoma nyingi nyingi, lakini ngoma kama Good Girl Gone Bad ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwepo kukiwa ina bonus track kama Umbrella na Umbrella Remix na nyingine nyingi kama Cry na nyinginezo. Bana, ni moja kati ya albamu ambazo ziliweza kufanya poa ikiwa ni albamu yake ya tatu ambayo inafahamika kama Good Girl Gone Bad ambayo iliachia mwaka 2007. Lakini pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Rihanna aliweza kupata tuzo yake ya kwanza ya Grammy mwaka 2008 kutokana na nyimbo yake ya Umbrella, ikiwa ni moja kati ya single kali kuwahi kutokea ndani ya game ya USA ambayo iliweza kumfanya yeye aweze kupata nomination pia mwaka 2008 na mwaka 2009. Na ilivyofika mwaka 2009, mtu mzima Rihanna aliweza kuachia albamu yake ya nne ambayo ilifahamika kama, I mean haikuwa album, ilikuwa ni single yake moja ambayo ilifahamika kama Rude Boy. Ni moja kati ya single ambazo Rihanna zimempa mafanikio makubwa pia kutokana na kwamba aliweza kuirelease ilikuwa ni Januari 21 mwaka 2010 na iliweza kushinda tuzo za MTV Europe Music Award ikiwa kama Song of the Year. Na kikubwa pia mtu mzima Rihanna aliachia albamu yake ya tano ambayo inafahamika kama Loud, aliachia mwaka 2010 na Loud ni moja kati ya album ambazo zilifanya poa huko akiwa amerelease Novemba 12 mwaka 2010 na ilikuwa ina ngoma nyingi nyingi ambazo ziliweza kufanya poa kutoka kwa mwanadada Rihanna. Ngoma kama S&M, ngoma kama What's My Name, ngoma kama Fading, ngoma nyingi nyingi, Only Girl The Why, ngoma kama California King Bed, Ngoma kama Man Down ni moja kati ya ngoma ambazo, ngoma kama Skinny zilikuwemo katika albamu hiyo ya mtu mzima RIHANA. Nategemea na maoni yako, usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Ebana, ina sign out. Boom shakara.